Naomba nitumie kikao hiki kuwashukuru kwa namna ya pekee kabisa mkoa wa Iringa kwa namna ambavyo mliplay part role yenu kwenye ushindi wangu au ushindi wa hitaji la mabadiliko kwenye uchaguzi ule wa kanda. Tujenge chama, tuwe tayari kwa chaguzi zijazo, serikali za mitaa tukabe. Nashukuru kwa ripoti hii, nimehakikishiwa kwamba mkoa wa Iringa mmejipanga kuhakikisha kwamba hamwachi gepu, na hii ndio ajenda yangu natembea nayo kila nakokwenda. Hakuna kuacha gepu kwenye nafasi yoyote, iwe mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, kitongoji na hata wajumbe, lazima nafasi zote tuzikabe. Vivyo hivyo tujiandae kwa nguvu sana kwenye uchaguzi wa mwakani 2025, uchaguzi mkuu. Tujiandae na uchaguzi mkuu wa mwakani tukichukulia uchaguzi wa serikali za mitaa kama mtihani wa mock. Katika kujiandaa kwetu, tuandae pia kukabiliana na mbinu chafu zinazoandaliwa na CCM. Tujiimarishe, tuwe imara kukabiliana na hila zozote ambazo CCM wanajipanga nazo ili kulazimisha kubaki madarakani. Sisi tunasema wakati ni huu, CCM ni lazima waende kupumzika. Hatuwezi kuvumilia kuendelea kuongozwa na serikali ya CCM, chama ambacho kimeshasahau hata misingi yake ya ujamaa, chama ambacho kimesahau maskini, chama ambacho wanasema sasa badala ya kupigania umaskini, wao wanapigana na maskini wa taifa hili. Chama ambacho kinapenda sana hanasa. Hatuwezi kwenda kuendelea kuwa na chama ambacho hakijui, hakina vipaumbele, hakijui jambo gani ni muhimu kwa watu, jambo gani sio muhimu, hakijui jambo gani lina faida kwa taifa, jambo gani halina taifa, halina faida. Hatuwezi kuwa na chama ambacho kinapenda anasa kiasi kwamba kila mwaka kinatenga mabilioni kwa mabilioni ya fedha kwa sababu tu ya magari ya kifahari. Hivi CCM wasiponunua magari mwaka huu, serikali itaanguka? Rais hatafanya ziara? Wakuu wa wilaya hawatatembea? Sasa inakuwaje katika hali ya nchi kama hii wananchi wana maisha magumu sana, kila kitu bei juu, petroli bei juu, sukari bei juu, vyakula bei juu, alafu serikali inakwenda inapa afya, huduma za afya gharama kuliko kitu chochote, alafu serikali inakwenda inapanga bajeti mwaka huu bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya kifahari. Sasa bilioni 890, ndugu zangu, wangeileta kwa wananchi wakatumia standard ya CCM ionayo milioni 500 kujenga kituo cha afya cha kisasa kabisa kwa bilioni 890. Hivyo ni vituo vya afya zaidi ya 1700 wangejenga kwa ajili ya wananchi wa taifa hili. Wao wanachukua wanaenda kununua magari. Mwaka jana walitenga bilioni 500 wakanunua magari. Mwaka huu wanatenga bilioni 890, wametenga bilioni 890 wakanunue magari. Mwakani watatenga trilioni 2 wakanunue magari. Sasa hii hatuwezi kulivumilia, inabidi tupambane na tuwaendelee kuambia wananchi ubaya wa CCM, tuwaendelee kuambia wananchi uovu wanaofanya CCM kama huu wa kutapanya fedha za umma kwenda kufanya mambo ya anasa.
Mpaka pale wananchi watakapozidi kutuelewa na kushiriki nasi kwa namna yoyote, iwe kwa katiba mpya, bila katiba mpya, iwe kwa tume huru, bila tume huru, wananchi watoke kwa namna yoyote itakayowezekana. Tuhakikishe kwamba kwenye uchaguzi huu wakijaribu kutuibia tusikubali, tukomae kama tunavyokomaga Mbeya mjini, Iringa mjini mkomae, Mafinga mkomae, kote tukikomaa CCM hawezi kutoboa. Twende tukawape wananchi serikali itakaoenda kusimamia maslahi ya taifa hili. Ndugu zangu, hatuwezi kuvumilia kuwa na serikali ambayo taifa lina uhaba wa madaktari, hospitali hakuna madaktari, kuna upungufu, lakini tuna madaktari wasomi zaidi ya 3,000 wako mitaani wanaendesha bodaboda wengine. Sasa hili ni taifa gani? Unatumia kumsomesha daktari kwa gharama sana, kwa muda mrefu sana, si miaka 6, miaka 7, mtu anakaa chuo kusoma, anatoka pale, haumpi kazi ya kufanya, haumpi fursa hata ya kwenda kufanya kazi nje, wanabaki wanasononeka barabarani, wengine wanaendesha bodaboda, wakati wananchi wanaohitaji huduma za madaktari hawana hizo huduma kwenye mahospitali yetu na vituo vya afya. Hii ni serikali ambayo hatuwezi kuivumilia tena, ni serikali ambayo tunaenda kuitoa madarakani.